Ambavyo katibu tawala wetu wa mkoa amezungumza na kama ambavyo mheshimiwa mkuu wa wilaya amezungumza, wamezungumza mambo ambayo ni mazuri kuhusiana na masuala ya trend ya kupokea wanafunzi katika shule yetu hii. Nisisitize yafuatayo. La kwanza, nitoe onyo kwa wakuu wa shule wote wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wanachangisha watoto madawati na michango mingine bila kuwa na ridhaa yoyote kutoka kwenye mamlaka kubwa. Mheshimiwa Rais amekushatoa ada, amekushalipa ada. Mheshimiwa Rais amejenga madarasa. Kwa hiyo nitoe onyo na nitoe warning. Kuna baadhi ya wazazi leo wamekwisha wasilisha watoto wao. Kilio cha kwanza nimeambiwa nije na dawati. Sasa naomba nitoe onyo hilo. Lakini jambo la pili, hapa tuko Oysterbay. Oysterbay ni prime area. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumwelekeza katibu tawala wa mkoa akawasimamie wakurugenzi na wakuu wa wilaya wasimamie haya maeneo haya ambayo yako prime. Kwa mfano kama hapa Oysterbay, tuanze mipango ya kujenga magorofa kwa ajili ya wanafunzi wetu. Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi ya Boost na miradi mingine ya SEQUIP. Sasa na sisi tutumie fedha za ndani wenyewe, tuache kuzinyambulisha fedha. Tukinyambua nyambua fedha huku milioni 50, huku milioni 100, huku milioni 20, mwisho hatuzalishi kitu ambacho kimesimama. Tujicommit kuwa na kitu kimoja ambacho kitakuwa ni kizuri, na kitu hicho tunaweza kukionyesha na hata Mheshimiwa Rais tukamuomba kuja kuzindua. Kwa hiyo nitoe rai hapa Oysterbay. Nimeona kuna jengo hili ni maandalizi ya kujenga gorofa. Kwa hiyo tujenge gorofa ili wanafunzi hawa waweze kuwa sawa sawa na prime area hii kadiri ilivyo. Jambo la tatu, kwa wazazi wote ambao watoto wao wamechaguliwa katika shule hii, nitoe rai asiwepo hata mzazi mmoja wa kumbakisha mtoto nyumbani. Watoto wote waje kusoma shule. Inawezekana hawatakuja shule hii, wakahamishwa shule zingine au wakaenda shule za private. Tunachokihitaji mtoto asome shule. Mheshimiwa Rais anatoa shilingi bilioni 1 na karibu milioni 200 kila mwezi kama sehemu ya ada na posho ya wanafunzi shule ya msingi mpaka sekondari. Sasa hela hizi zisipotee bure, zije zisaidie wanafunzi hawa kusoma. Nimeambiwa hapo Oysterbay kutakuwa kuna wanafunzi wakiripoti wote kama 1154. Ni wanafunzi wengi ambao kwa kweli tukiwalea kwa pamoja ndio wanaweza kuwa na ujasiri mzuri kwa baadaye. Jambo la nne, sasa hivi ulimwengu unadondokea kwenye sayansi na teknolojia. Ni muda mwafaka na muhimu sana sasa kutumia hata wadau kuwekeza kwenye maabara. Na uzuri wa leo kuna teknolojia, sio lazima uwe na mwalimu moja kwa moja darasani. Leo kuna teknolojia ya IT ambayo kuna programs, walimu wanafundisha kupitia mitandao, wanafunzi wanasikiliza kupitia mitandao na wanaweza kuwa walimu wanafunzi wazuri sana na wakafaulu. Maabara ni jambo la msingi katika shule zetu. Na jambo la mwisho, nidhamu kwa wanafunzi wetu. Wapo baadhi ya wazazi wahuni huko mitaani ambao mara nyingi hupenda kuwakatisha masomo watoto wetu. Sasa nitoe rai walimu pamoja na wazazi wengine wenye nia njema ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, basi kusaidia ili kizazi hiki kiweze kuja kuyafikia yale kiweze kuja kufikia ndoto zao za kesho. Haya tunayoyazungumza ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini zaidi pia ni maelekezo ya waziri wetu wa TAMISEMI ndugu yetu Mchengerwa kwamba lazima tuone trend ya upokeaji wa wanafunzi, lakini zaidi tusimamie ubora na uhodari wa wanafunzi hawa. Nilisema mwisho, lakini mwisho katika yote tuhamasishe usafi. Usafi ndio agenda kudumu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Isitokee shule kuwa chafu wala mazingira ya jirani kuwa machafu. Watendaji wa mitaa, watendaji wa kata washike agenda ya usafi kama agenda ya kudumu katika kila jambo wanalolifanya. Tukienda kwa namna hiyo, mkoa wetu utakuwa msafi, tutaepuka vipindupindu, tutaepuka pia na makaraha mengine ambayo hayajawahi kuwapo. Kwa baada ya kusema haya, ni waombe waandishi wa habari sasa kuwa mashahidi wazuri wa maendeleo mengi ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, lakini kuwa mashahidi wazuri wa wanafunzi ambao wamechaguliwa na wanaendelea kuingia. Eneo hili linaitwa Oysterbay.
Na watu wengi walidhani kwa kuwa liko Oysterbay wazazi wengi watawapeleka wanafunzi kwenye shule zinginezo ambazo sio za serikali. Hii ni ishara kwamba zaidi ya wanafunzi 100 karibu na 50 wanaendelea kuripoti. Lakini tunataka tuje tupokee wanafunzi wasiopungua 450. Na kwa mantiki hiyo, hii ni ishara kwamba wazazi wanaridhishwa vizuri na miundombinu pamoja na ubora wa walimu wanaofundisha katika shule yetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.
Wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila, katibu tawala wetu wa mkoa, afisa elimu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa shule, kaimu mkurugenzi, katibu tawala na viongozi wote ambao mko hapa. Mimi nichukue nafasi hii ya wale yote kukaribisha sana kwenye shule hii ya sekondari ya Oysterbay. Kama ambavyo katibu tawala amekupatia takwimu, ni shule yenye wanafunzi 1000 hivi na 50, lakini tunaowapokea leo ni wanafunzi 450. Na kwenye shule hii tuna madarasa 27 kwa wanafunzi wote. Kwa hiyo wanafunzi hawa 450, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wataingia darasani na wengine wameshaingia, na kama ambavyo umeambiwa 152 wako tayari na tunaona wengine wanasajiliwa. Lakini seme kwa ujumla wake, wilaya yetu ya Kinondoni wanafunzi tunaotarajia kuwapokea kidato cha kwanza ni 14,650, na mahitaji ya madarasa kwa wanafunzi hao ni 292. Lakini madarasa ambayo tuko nayo kwa jitihada kubwa ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI, wewe mwenyewe na ofisi yako kwa ujumla, na sisi, madarasa ambayo yapo ni 312 kati ya madarasa 293 yanayohitajika. Kwa hivyo tuna ziada ya madarasa 19. Kwa hiyo tukuhakikishie wewe, tukuhakikishie Mheshimiwa Waziri kwamba wanafunzi wote 14,650 madarasa yapo yanatosha, na nitoe wito kwa wazazi. Shule hii tumeona kati ya 450 ni 152 wameshafika. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wazazi wengine ambao bado hawajaleta watoto, tuwaambie madarasa yapo, walimu wapo tayari kwa ajili ya kuwafundisha watoto. Kwa hiyo mtoto awe mwenye ulemavu, awe ana uniform, hana uniform, watoto wote wapelekwe shule. Na leo hii tarehe 8 wanafunzi wameanza masomo. Kwa hiyo asiwepo hata mtoto mmoja akabaki nyumbani kwa kisingizio chochote, kwa sababu serikali imejenga madarasa ya kutosha, kuna viti na meza kwa ajili ya wanafunzi. Lakini jambo ambalo kubwa zaidi, Mheshimiwa Rais ameondoa ada za wanafunzi. Kwa hiyo hakuna hofu, hakuna haja yoyote ya mtoto kukaa nyumbani, walete watoto waweze kusoma. Na sisi tutaendelea kufuatilia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuhakikisha wanafunzi wengine ambao bado wapo nyumbani wanafika shule kwa kufanya uhamasishaji kupitia wenyeviti wetu wa mitaa na watendaji wetu wa mitaa, ili wazazi wote waweze kuleta wanafunzi. Na watoto hawa tutaendelea kuwasimamia kuhakikisha nidhamu na juhudi ya masomo inakuwepo, ili kuleta tafsiri vizuri na kuunga vizuri jitihada za Mheshimiwa Rais ya ujenzi wa miundombinu mingi kwenye wilaya yetu hii. Kwa hiyo nirudie tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ametuletea fedha zaidi ya bilioni 3.4 za miradi ya maendeleo. Ndio maana tunaona tunajivunia uwepo wa madarasa mengi na shule zipo kwa ajili ya kupokea wanafunzi. Basi baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii.
Wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mkuu wa Shule ya Sekondari Oysterbay. Tumekuja hapa leo asubuhi hii kuja kuangalia maendeleo ya uandikishaji wa watoto wetu wa kidato cha kwanza. Shule hii imepangiwa watoto 450, lakini mpaka leo hii tayari wamesha ripoti watoto 152, lakini hapa nyuma yangu bado wanaendelea kujiandikisha na tuna imani wiki hii ikiisha tutakuwa na uandikishaji mzuri zaidi. Shule ina walimu 28 na katika hali ya kawaida na kwa upungufu uliopo nchini wa walimu, hii shule Iko vizuri kwa idadi hiyo ya walimu, na nina imani kabisa kwa hao waliopo na wanafunzi walionao watafanya kazi nzuri ya kutupikia watoto wetu ili tutoke na wataalamu wazuri baada ya miaka 4. Lakini kimsingi Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI amesema kwamba kuna nafasi 32,000 au 28 za walimu na kada ya afya ambazo 23,000 ambazo wataajiriwa kipindi hiki. Kwa hiyo tunaamini kwamba bado tutaendelea kupata walimu zaidi kwa ajili ya kutufundishia watoto wetu. Tuko tayari na walimu wetu wako tayari kutufundishia watoto hawa ili tupate, tunahitaji kupata wataalamu wazuri, na huo ndio moto iliyopo kwa sasa, na ndio maana hata kuna mtaala mpya ambao umeanzishwa.